Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, hapa ni katika kituo cha Leaders ambako kuna vituo vidogo 8 vya wapiga kura na zoezi la kupiga kura linaendelea katika eneo hili. Hapa mbele yangu ninaye msimamizi wa kura kwa ujumla wa vituo hivi vyote katika eneo hili la Leaders. Atatueleza jina lake, then atatuambia nini kinaendelea katika kituo hiki, kuna wasimamizi wangapi na anakabiliana vipi na changamoto zilizojitokeza kwa baadhi ya wasimamizi ambao hawakuwa na barua za viapo, wengine hawakuwa na barua za vyama.
Jina naitwa Asha Feruzi, ni msimamizi wa kituo cha Leaders namba 2. Wapiga kura wanaendelea kufanya kazi ya kupiga kura vizuri, tulivu upo, hatuna tatizo lolote. Kama ulivyosema, changamoto ya mawakala, wapo mawakala waliokuja wana barua za utambulisho, lakini kwa bahati mbaya hawana vitambulisho. Kwa hiyo ni lazima uwe na barua na kitambulisho ili uweze kukawilisha yale majina yanafanana, kwa maana anaweza akaapa mtu mwingine na akaja mtu mwingine. Kwa hiyo tukutana na changamoto hiyo, tunamrudisha, tunamwambia katuletee kitambulisho ama katuletee barua ambayo inatolewa utambulisho na mkurugenzi.
Ndio changamoto iliyotokea ni kwamba watu waliopiga kura mwaka 2015 kwenye vituo vya Muslim wanakuta majina yao kule sasa hakuna, na wanaambiwa basi kumbe majina yako kwenye vituo vingine. Kuna wengine wamesema wamekuta kule hakuna, wamekuja hapa yapo, wamekuta kule hakuna, wameenda kumbukumbu yapo, wamekuta Muslimu hakuna, wameenda Kinondoni shamba wameyakuta. Sasa unawaambia nini wananchi sasa wafanye nini ili kuhakikisha wanapiga kura?
Kwa changamoto hiyo nadhani mkurugenzi wa uchaguzi wa jimbo atakuwa na majibu sahihi, kwa sababu kama mnakumbuka kuna baadhi ya vituo vilihamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sivyo vilikuwa vinapiga 2015 kwa leo inawezekana vikawa haviko hapo kwa sababu za kimsingi ikatokea vile. Kwa hiyo naamini tayari wananchi walishapewa elimu hiyo, na kupitia madaftari haya ya kura yalibandikwa mapema, si kwamba mbandikwa jana au leo. Kwa hiyo tayari wananchi wanaofahamu kwamba majina yao wanapaswa wakapige kura wapi.